Saseni, siku hizi najua mnashinda huyu dem anakaa boy boy ni nani. Anyways, nimetoka kabash, nilikuwa na wig na ndio the first thing nimetoa. Si unajua ile ukiingia kwa nyumba unatoa viatu, sweta, alafu kiwig, alafu baadaye nitatoa bra na panty hivyo hivyo. Zikiendanga zikienda zikipungua, alafu mwisho mwisho nitatoa makeup nitoke kutoka Beyonce. Ati sahi niko Beyonce, imagine niende akoze. Anyways, tumetoka kabash nikakuja nyumbani na watu hizi mnawasikia hata wako hapa kwa background. So nikasema nifanye haka ka video. Ika ka video si ati kako inspired na hiyo bash, hapana, nimekuwa nako kwa mind nikasema nitaka shoot. So nilikuwa nasema ukiinvite msee kwako kama service provider hivi ama mtu anakuja kibiashara, invite them, especially Kenyans, at your own risk. Why am I saying this? Nasema una invite mgeni kwako ama service provider anakuja anakubafua partner. Can you imagine? Can you imagine? Najua wengi wenyu hawaniamini. Tuanze na ile story venye sisi tulikuja huku. Najua sijai wapigia hiyo story kwa hii channel, lakini mimi nilikuja huku ka au pair. Au pair ni kama nani nani hivi. But mimi sikuangalia ati nakuja job ya umbocha ama nini. Niliangalia ile njia Mungu amenifungulia. Tulikuwa kwanza, by the way, back then tunalipwa 25K. 25K. Ilikuwa €260, which is approximately 270 25K hivi. But mi sikuangalia, niliangalia ile njia Mungu amenifungulia. Anyway, that's a story for another day. So nasema tuanze na venye tulikuja. Ukikuja kama au pair, tuna hosti wangu na a family. Hiyo family iko na watoi. Alafu wewe kazi yako ni kuangalia hiyo watoi, kuintegrate kwa system, family na kufundisha Kijerumani, unajua. So kuna wale mademu walikuja kaa mimi, wakakuja au pair, wakabafua guest mother mzee. Eh? Unakuja kazi kufanya kazi kwa mtu. Unajua ile story ya Kenya venye mambochu huo huondoka na msee, wanaondoka na mzee. Pia huku Germany kuna mademu alikuja kuchapa hiyo au pair, makiumeria na mzee. As in, guest mother anafukuzwa, huyo host mother anafukuzwa, wewe unabakiwa ndio mwenye boma. So si ati hii story imeanza saa hii, hapana. Hata kuna mabeshte una invitingi kwako. Tuseme nyinyi wa Kenya nyinyi wawili, lakini mna tribes different. Tuseme Mkikuyu ameolewa na Mjaka. Una invite mabeste, maybe kuna kibashi hivi. Kuna kuja beste mwingine, dem beste yako ambaye ni Mjaka. So anakuja anaanza kukoroga huko Kijaka na bwanako. Buru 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 buru. Ithina de guog, chieth. Ya, ile nyako style kidogo kidogo hivi wanabadilishana namba. Si unajua wanasikia ni kama wanaongea lugha moja. Unajua ile njaro mkipatana Wakikuyu wawili ama mkipatana Wakamba wawili ama mkipatana Waluya Waluo wawili, mnakoroga hiyo lugha yenyu, mnasikia ni kama you are one. So unapata wamechange ma contacts, unapata hivyo wame meet meet, mwisho mwisho unapata wewe unatupwa nje, anachukua huyo mtu anaanza kusema ni mtu wa kwao, unaona, inabaki umetemwa hivyo. Saa zingine story ingine, una invite mdem kwako akuje akusonge nywele. Ha? Una invite mdem kwako akuje kusonge nywele, akuje akurembeshe. Mdem anakuja kwako anapatana mzae, si unajua mambo poa. Wewe unafikiria hiyo story ya mambo poa imeishia hapo? Huyo dem anabaki amekubafua nywele, amekuja kwako kukusonga nywele, anasonga hadi na fudhe za mzee wako. Huku ni kunoma, ni kunoma, inaitangwa maisha majuu, especially kama msee ana makara. Kama msee ana makaratasi. Kuna state watu wanafikanga, I feel like they can do anything, anything. Mtu anafika mahali amefika mwisho akipatana na ng'ombe yoyote, kwa sababu mi nasemanga mzee yoyote anaweza bebwa hiyo design, hiyo ni ng'ombe, ni venye haritangigamba mu, but maybe inagamba angani na huko kwingine kwenye hatujui. Hiyo ni ng'ombe. Mundu wothe ũngĩrutwo ni mũirĩtu kwa mũtumia wake. Mtu amekuja kusonga bibi yako nywele, anapita na wewe, ama rafiki ya bibi yako anapita na wewe. Hiyo maneno ina make sense kweli? Hapana. Ama mtu anakwambia ati niko na kibizna, Na juu unasikia bwanako anatafuta kikazi, kuna venye naweza mrushia makazi hivi hivi, anarushiwa makazi sijui za kwenda wapi wapi. He, hivyo ujue hakuna makazi zenye ziuenda iuenda makazi za kulimana. Kulima huyo msee ambaye una trust, ana care about your family hadi anatafutia mzee wako kikazi. Hey, hey. We huku tunaishi na watu na ujanja, lakini hata mi waambia wanaume hivi, ujiheshimu, ujiheshimu, ujipatie heshima, kwa sababu mimi sioni venye mwanaume ambaye ana akili timamu anaweza bebwa hiyo design. Unabebwa aje hiyo design ta ng'ombe kana thenge? Wacha niseme tu kama thenge. Anyways, huku majuu sione watu tu wamekaa hivi, watu zile mambo wamepitia ama zile ma depression life majuu inaweza kupatia. Ile ma depression maisha ya diaspora inaweza kuonyesha. Huku lazima mtu ajipende, ujipende, kwa sababu ma relationship si maza majamani peke yake, relationship zote hazinanga guarantee, na hivyo ndivyo mi husema, na inaweza work ama ikose kuwork. Unaweza kuwa sahii umeolewa, umekaa na bwana kama mimi, tunaelekea miaka 8, na labda si bwanangu, labda nalelea msee mzee. So mi nakanga hivyo nikisema hii maisha, hizi ma relationship hazinanga guarantee, hazina hatire wira guarantee. So we are working and making it work for the moment, tukihoyaga Ngai atuhe hinya na tuhe wendo mũingĩ tuhote kwendana. Lakini guarantee hazinanga. Anyways, naona hawa watu hii wameanza kuingia ingia hapa na wameanza kusumbua, so wacheni nikawalalishe. Wenye wanauliza huyo ng'ombe shogu, hapana, hiyo picha nimeweka kwa thumbnail ndio nilikuwa nayo. Anyways, love you guys and see you later. He, nikiurenda we.